Ambao wamehudhuria leo kwenye 40 ya mtoto wa Dr. Kumbuka ni Meja Kunta. Tutaenda kupiga naye story mbili tatu. Tutaenda kumuuliza Dr. Meja, vipi?
Kama kaa.
Shwari?
Good, mambo vipi?
Bana mzee wangu, vibe liko sawa?
Yeah, niko sawa sana.
Bana, ni kitu gani labda pengine hasa ambacho leo kimekuvutia kuhudhuria kwenye tuseme 40 ya mtoto wa Dr. Kumbuka?
Yeah, mimi nimevutiwa na jinsi Kumbuka anavyomuappreciate mkewe. Unajua mimi sikuwahi kumuonaga Kumbuka yuko na mkewe. Yaani sikuwahi kuonaga. Kwa hiyo nimehudhuria kwenye shughuli yake, nimeweza kumuona Kumbuka kiasi gani ana mapenzi kwa mkewe. So mimi kama mwanaume pia nina nafasi na mimi ya kuona kwamba kumbe naweza kumzingatia mpenzi wangu hivi. Yes.
Kuna kitu kingine ambacho umejifunza leo?
Yeah. Ni vingi in short. Ni vitu vingi sana cause Kumbuka amefanya vitu vingi sana na hata jinsi ukumbi nini sehemu ambayo ameamua kufanya shughuli yake ni sehemu ambayo ni nzuri, classic, ambayo watu mnaweza mkakaa mka enjoy. Parking ipo kubwa ya kutosha, watu ni wengi. Unaona Kumbuka shughuli yake ilivyoenda, MC mzuri, mziki mzuri, yani kila kitu kiko vizuri. Kwa hiyo ni vitu vingi sana vya kujifunza. Kumbuka shughuli yake iko noma sana.
Sawa, bana, kama brother, kwa namna moja au nyingine Kumbuka leo amekuinspire. Labda pengine na wewe unaweza kupata mke hivi karibuni, ukapata mtoto pia tukahudhuria kwenye 40 yako. Ndoa yako lini, Meja?
Bado niko kwenye kutafuta, inshallah. Nikipata nitaoa na kila kitu kitakuwa sawa tu.
Okay, Meja, kama ambavyo tumemuona Dr. Kumbuka ni mtu ambaye sio mtu wa kuweka mahusiano yake sana kwenye mitandao. Leo ndo mara ya kwanza kwa baadhi ya watu wamemuona mke wake. Na mimi pia nadhani wewe pia unaweza kuwa ni mmoja wao pia. Ni kitu gani ambacho unajifunza labda kwenye mahusiano, kuweka mahusiano private na vitu kama hivyo? Unadhani ni sawa kwa mtu maarufu?
Yeah, sometimes kuweka mahusiano yako private ni sawa. Lakini pia hakuna ulazima sana wa kuweka mahusiano yako public, cause hakuna kitu ambacho unaongeza kwenye kuweka eti wazi kwamba mimi bwana mpenzi wangu huyo, yani hakuna chochote ambacho utaongeza. Kama unampenda mtu unampenda tu kweli. Kama hivyo unaona yuko naye hatujui wanaishije, lakini nje ya macho watu tunaona. Kumbuka amemnunulia mpenzi wake gari, wana mtoto wao mzuri, wameona wamefanya shopping ya maana kwa sababu ya mtoto. Yaani wanajaliana wao kwa wao. So mimi naona ni vizuri sana kuweka mahusiano yako private, kwa sababu ukiweka hadharani hayana faida na hakuna chochote ambacho watu watakusaidia zaidi ya kukukosoa. Yeah.
By the way, hongera, nimeona Meja Power, yes, imefikisha stream milioni 1. Ni hatua kubwa sana. Labda ina maana gani kwa muziki wako hasa Singeli?
Hii inaonyesha kwamba muziki unatembea. Wasanii wengi wametoa EP, lakini namba zao wengi wao hazikufika hata mimi hapa nilipofika. So ni kitu kikubwa cha kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amenisaidia na mashabiki wameweza kunisupport kwa pamoja. Tumefikia hapa ambapo tumefikia na naamini bado tunaendelea kusogea, cause watu wanaendelea kuangalia kila siku. Usishangae kesho ukaamka ukasikia kuna milioni 3, milioni 4. So ni kitu cha kuwashukuru mashabiki na Mwenyezi Mungu pia.
Sawa bana Meja, muziki wa Singeli kupata streams milioni 1 imekuwa ni kitu kikubwa sana. Wasanii kibao, wasanii tofauti walioanza hadi this time ambao tunaona wanafanya, so rahisi kufikisha views milioni 1. Hivi unahisi kwenye Singeli ni kitu gani ambacho maybe waga kinakosekana hadi streams milioni 1 tunakuwa tunaona ni big issue, ni big deal na zinakuwa hazipatikani?
Sijajua kwa sababu mimi mwenyewe pia sina uhakika wa kazi zangu. Kwa sababu mimi pia naandika, nategemea mashabiki wa respond vizuri biashara yangu ambayo naenda kuwapelekea wao. Lakini endapo inapotokea haifanyi vizuri kazi yangu, mimi mwenyewe nabaki kujiuliza kwamba kwa nini haifanyi vizuri. So sidhani kama kuna mtu ambaye ana release ngoma akiamini kwamba hii ngoma ni mbaya au haiwezi kuhit. Kila mtu anaamini ngoma yangu itaiti na itafanya vizuri. Matokeo ya kutokuiti au kuiti ni mashabiki wenyewe na Mwenyezi Mungu ndo anajua, si kwake tunafanyaga. So sijui tuongeze nini, mimi sijui. Mimi mwenyewe natoa nyimbo, namshukuru Mwenyezi Mungu zinafanya vizuri. Kwa hiyo sijui chochote kwamba nifanyaje, sijui.
Hivi kwa nini kila msanii wa Singeli ambaye anakuja anajiita king? Making wa Singeli wamekuwa wengi sana, Meja. Lakini tukizungumzia kimtaani, Meja anaweza kuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao ni identity ya Singeli. Msanii akiwa anakuja kwenye muziki wa Singeli, Hata akiwa anaimba imba utasikia labda nilimwomba Meja collab akani nani, unajua Kwa nini Meja amekuwa identity?
Mimi naamini kwa nafasi, naamini Mwenyezi Mungu amenipa kipawa. Mimi naona watu wengi, wengine hata siwajui. Wengine naona tu yani sijawahi kukutana nao, wengine nimekutana nao mara moja, sio wanangu, lakini unakuta wananidiss. Naamini wao wanaona ni njia ya kukuza biashara ya muziki wao. So hata mimi pia imeshanikaa hivyo, ndio maana unaona sijibugi wala sionyeshi kupanic. Hata nikaa mbele ya kamera sionyeshi kwamba na mind eti kwamba mtu fulani amefanya, hapana. Tayari nimeshakaa nikaliwaza hilo na nikaona kwamba kwenye ukuaji kila mtu anatafuta sehemu ya kushika ili ajivute. Kwa hiyo ukishasimama pale kila mtu anatamani akuweko pale, aidha ushuke akae yeye au akutumie wewe kuwa yeye, yani kumfanya yeye apande, yes, kwa daraja. Kwa hiyo mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Mimi naamini kama ningekuwa sina kitu ningekuwa ni boya tu, sina mpango wote, wala wasingenidis wala kuniongelea. Kwa hiyo mimi niko proud na wao, na furahi wanavyonidis na waendelee kunidis kila siku. Ikiwezekana nitafurahi nikiona mziki wa Singeli wote wasanii wananidis mimi. Nitafurahi sana. Kuiti au kuiti ni mashabiki wenyewe na Mwenyezi Mungu ndo anajua, si kwake tunafanyaga. So sijui tuongeze nini, mimi sijui. Mimi mwenyewe natoa nyimbo, namshukuru Mwenyezi Mungu zinafanya vizuri. Kwa hiyo sijui chochote kwamba nifanyaje sijui.
Hivi kwa nini kila msanii wa Singeli ambaye anakuja anajiita king? Making wa Singeli wamekuwa wengi sana Meja. Lakini tukizungumzia kimtaani, Meja anaweza akawa ni mmoja kati ya wasanii ambao ni identity ya Singeli. Msanii akiwa anakuja kwenye muziki wa Singeli, hata akiwa anaimba imba utasikia labda nilimwomba Meja collab akani nani, unajua Kwa nini Meja amekuwa identity?
Mimi naamini kwa nafasi, naamini Mwenyezi Mungu amenipa kipawa. Mimi naona watu wengi, wengine hata siwajui. Wengine naona tu yani sijawahi kukutana nao, wengine nimekutana nao mara moja, sio wanangu, lakini unakuta wananidis. Naamini wao wanaona ni njia ya kukuza biashara ya muziki wao. So hata mimi pia imeshanikaa hivyo, ndio maana unaona sijibugi wala sionyeshi kupanic. Hata nikaa mbele ya kamera sionyeshi kwamba na mind eti kwamba mtu fulani amefanya, hapana. Tayari nimeshakaa nikaliwaza hilo na nikaona kwamba kwenye ukuaji kila mtu anatafuta sehemu ya kushika ili ajivute. Kwa hiyo ukishasimama pale kila mtu anatamani akuweko pale, aidha ushuke akae yeye au akutumie wewe kuwa yeye, yani kumfanya yeye apande, yes, kwa daraja. Kwa hiyo mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Mimi naamini kama ningekuwa sina kitu ningekuwa ni boya tu, sina mpango wote, wala wasingenidis wala kuniongelea. Kwa hiyo mimi niko proud na wao, na furahi wanavyonidis na waendelee kunidis kila siku. Ikiwezekana nitafurahi nikiona mziki wa Singeli wote wasanii wananidis mimi. Nitafurahi sana.
Tunaona muziki wa Singeli wakati unaanza ulikuwa unaonekana ni muziki wa kiuni, lakini pia sasa hivi tunaona na wasanii wa Bongo Flava pia wana
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.